Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wadaku bado wa mambo. Kama nilivyokuambia kwamba mimi bwana kazi yangu ni kukuletea vile vitu ambavyo wahusika wanafanya, lakini pia wadaku kwenye peji za udaku wanasema nini. Unaona bwana, kwenye peji za udaku wanasema nini. So hapa bwana, nimetoka kuletea maoni ya watu kuhusiana na issue nzima ya Mama Dangote kuonekana na mtoto na nini, na watu wakasema bwana Mange Kimambi kaomba msamaha huko kwenye app yake, kamuomba msamaha Tanasha kwa kudai mtoto wake ako na autism. Unaona bwana, nimetoka kuletea hiyo story, lakini pia sasa hivi hapa naona wameposti video sasa ya Tom Kaka akiwa na Esma Platnumz. Alafu hapa nakuuliza kwamba kwani Tom Kaka shule hasomi au ndo kashaacha kusoma Kenya kwamba au ndo kashaacha kusoma Kenya anajiendeleza na elimu ya huku Bongo. Unaona bwana, anasema kwamba kwani Tom Kaka hasomi au ndo kashaacha kusoma Kenya anajiendeleza na elimu ya huku Bongo. Yakaja akasema kwamba anashindwa kuongea huyo mtoto atasoma vipi? Yakaja akasema mbwa wewe. Anasema kwamba usijifanye unamjua kila mtu. Yakaja akasema kwamba oh, ujafa hujaumbika, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kama umemaliza kuzaa basi wajukuu watakuja kuwa na kwamba kama umemaliza kuzaa basi wajukuu watakuja kupata matatizo. Kama wajukuu asipopata matatizo basi vitukuo. Angalia, anasema kwamba usijepata wajukuu wa ajabu. Anasema sio kila neno ni la kutamka tu kwa watoto wa watu, hata kama ni Instagram zingatia sana unachokisema. Anasema kwamba usikufuru Mungu aisee. By the way, huyu aliyeandika kwamba mtoto hajui kuongea kwa hiyo shule hawezi kwenda, akamalizia kidogo na kutukana na nini. Ndio maana hapo watu wamemvaa kweli kweli kwamba bwana usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kama wewe umeshamaliza kuzaa basi wajukuu wako watapata matatizo. Kama sio wajukuu wako, vitukuu vyako vitapata matatizo, kwa sababu uzao wako bado utaendelea. Akaja akasema pia kwamba mama yake kachoka kuzurura akahamia Tanzania, so mtoto pia anasomea huko. Yakaja akasema kwa kuwa wewe mlikuwa mkizurura wote basi sawa. Yakaja akasema amechoka, amekuachia wewe uendelee. Yakaja akasema Kenya wako holiday mpaka Januari na wewe wacha kiherehere. Yakaja akasema kwamba sikameanza shule huku Bongo. Anasema shule kanayosoma pia iko Mbezi Beach. Kwa sababu kwamba Kenya wamefungua shule sahihi, kwamba Kenya wamefunga shule sahihi ni holiday mpaka Januari ndio wanarudi tena. Yakaja akasema mtoto karudi kwa babake. Kwa sababu kwamba yani naona kama kanapendwa sana Tanasha Donna Oketch, hebu njoo mchukue. Yakaja akasema kwamba yuko hapo pia. Anasema kwamba handbag yake ya Tanasha Donna Oketch ni ile pale kwenye sofa. Anasema kumbe wewe umeona ndugu, kumbe na wewe umeona ndugu yangu. So wapo wataalamu wa mambo wanasema handbag ya Tanasha Donna Oketch ndio hiyo ambayo inaonekana kwenye sofa. Kwa sababu kwamba kama umeiona movie ya David Gonga like hapa. Okay. Yakaja akasema Kenya wamefunga shule mpaka Januari tarehe 8. Yakaja akasema kuna elimu yako imepotea. Yakaja akasema umekaa Bongo sasa, amekaa Bongo sasa ameanza kuchachuka. Kwa sababu kwamba huku Kenya shule zimefungwa, kwani huko Tanzania bado watoto wanasoma. Hawa wetu wanangoja Christmas including Tom Kaka. Yakaja akasema international school ziko in session hadi tarehe 20 December first term, huwa likizo ya wiki mbili. Unaona bwana, so huyu hapa mtaalamu wa international school hayo anasema kwamba bwana mpaka tarehe 20 Disemba wanamaliza first term. Unaona bwana, wanapewa likizo ya wiki mbili, wanarudi tena kuendelea. Kwa sababu kwamba NJ yuko kwao, kwani kuna shida gani? Yakaja akasema kwamba si mdogo huyo, anakaribia miaka 4. Anasema hajui kusema kwamba hajui kusema. Anasema hii kweli kuna shida. Unaona bwana, so hapa anasema si mdogo huyo, anakaribia miaka 4 sasa, hajui kusema. Yakaja akasema pia kwamba Tahira mkubwa wewe, ni wapi umeona hajui kusema? Anasema muongeleshe English uone kama akikosa kukujibu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema mtoto inawezekana hajui lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo yeye anazungumza tu Kiingereza, ndio maana shida iko hapo. Kwa sababu kwamba sasa hivi kamechangamka, kwa sababu kwamba Kenya kulivyo na elimu bora But acha tu ajichanganye, kwamba but acha ajichanganye, huone sasa hivi kachangamka. Ukimfungia mtoto sana anakuwa kama mgonjwa. So anasema huyu Kenya kuna elimu bora, lakini wacha mtoto ajichanganye, achangamke kidogo. Kwani Kenya jamani kuna elimu gani bora kuliko Bongo? Unajua yani wa Kenya bwana, Wakenya wanaionaga Tanzania kama ni nchi fulani hivi ambayo iko nyuma kwenye kila kitu. Iko nyuma kwenye kila kitu, kipesa iko nyuma, kimaendeleo iko nyuma, kielimu iko nyuma na kila kitu. Yani wao ndo ma first, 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 first. So huyu hapa anasema kwamba Kenya kuna elimu bora sana kuliko Tanzania, lakini wacha mtoto ajichanganye changanye achangamke kidogo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kamesajiliwa Brabrand International School Dar es Salaam. Yakaja akasema kwamba kwani kuna shida gani? Anasema si yupo kwao, hata akisoma hapa yupo kwao. Kwa sababu kwamba Kenya shule zimefungwa tangu mwezi wa 10 mwishoni. Anasema kwamba mpaka Januari ndo zinafunguliwa. Kwa sababu kwamba chama na Tom Kaka, ila shemeji yetu naye yuko wapi siku hizi jamani? Yakaja akasema nenda kamuulize babake, maana na wewe unanongwa kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona anajiendeleza. Okay. Kwa sababu kwamba Kenya tuko holiday mpaka Januari tarehe 15. Yakaja akasema kwani hujui shule kafunga? Shule zimefungwa mpaka Januari, ama huko Bongo vipi elimu? Haya bwana. Kenya, yakaja akasema Kenya shule zimefungwa na vitu kama hivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu kuhusiana na issue ya NJ kusoma na nini. Wewe una maoni gani bwana? Hebu niwekee comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.